Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria Malkia wa Mitume, utuombee. Karibu kwa masomo ya Misa Takatifu, Dominika ya 4 ya Majilio, mwaka B. Somo la kwanza, Samueli wa pili, sura ya 7, mstari wa kwanza hadi 5, kisha mstari wa 8 hadi 12, mstari wa 14 na mstari wa 16. Somo katika kitabu cha pili cha Samueli. Mfalme Daudi alipokuwa akikaa katika nyumba yake na Bwana akiwa amemstarehesha asibugudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote, alimwambia Nathan nabii, "Tazama, mimi ninakaa katika nyumba ya mielezi na sanduku la Bwana linakaa katika hema." Nathan akamjibu mfalme, "Haya, nenda ukafanye yote yaliyomo moyoni mwako, maana Bwana yu pamoja nawe. Lakini usiku huo huo neno la Bwana likamjia Nathan kusema, "Nenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, Je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake? Mimi nalikutwaa katika kazi ya kuwalisha na kuwaandama kondoo ili uwe mkuu juu ya watu wangu Israeli. Nimekuwa pamoja nawe popote ulipokwenda, na nimewaondosha maadui zako wote mbele yako. Nami nitakufanyia jina kuu kama jina la wakuu waliopo duniani. Nami nitawawekea mahali watu wangu Israeli, nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe, wasiweze kuondolewa tena, wala wana wa uovu hawatawasumbua tena, kama hapo zamani, tangu nilipowaweka waamuzi juu ya Israeli watu wangu. Nami nitakustarehesha mbele ya adui zako wote. Tena Bwana anakufunulia kuwa atakujengea nyumba, na siku zako zitakapotimia, nawe umejipumzisha na baba zako, nitamuinua mzao wako baada yako atokaye viunoni mwako, nami nitauimarisha ufalme wake. Mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu. Nayo nyumba yako ni ufalme wako, na ufalme wako vitadumu milele mbele yangu, na kiti chako kitakaa imara milele. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Zaburi ya kuitikizana. Zaburi sura ya 89 mstari wa 2 hadi 3, 4 hadi 5, kisha mstari wa 27 na 29. Kiitikio: fadhili zako nitaziimba milele, e Bwana. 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 Fadhili za Bwana nitaziimba milele, kwa kinywa changu nitavijulisha vizazi vyote uaminifu wako. Maana ulisema wema wangu wadumu milele, uaminifu wangu umezimikwa katika mbingu. Fadhili zako nitaziimba milele, e Bwana. Nimefunga agano na mteule wangu, nimemwapia Daudi mtumishi wangu, nitawazimika wazao wako hata milele. Nitaimarisha kiti cha ufalme wako kwa vizazi vyote.
Fadhili zako nitaziimba milele, Ee Bwana. Yesu ataniita wewe ni baba yangu, Mungu wangu na mwamba wa wokovu wangu. Nitamhifadhia fadhili zangu hata milele, na agano langu kwake litadumu mama imara milele. Fadhili zako nitaziimba milele, Ee Bwana. Fadhili zako nitaziimba milele, Ee Bwana. Somo la pili. Warumi sura ya 16 mstari wa 25 hadi 27. Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi. Ndugu zangu, asifiwe mwenye enzi ya kuwaimarisha ninyi kadri ya Injili yangu na tangazo la Yesu Kristo, pia kadri ya ufunuo wa fumbo lile lililofichika tangu karne za milele. Sasa lakini limefunuliwa kwa njia ya maandiko ya manabii kama Mungu wa milele alivyotaka, ili kuwaongoza mataifa yote wapate kuitii imani. Mungu mmoja mwenye hekima aheshimiwe na kusifiwa kwa njia ya Yesu Kristo milele na milele. Amina. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Tazama, mimi mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Utukufu kwako e Bwana. Luka sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 38. Wakati ule malaika Gabrieli alitumwa na Mungu aende katika mji wa Galilaya uitwao Nazareti, kwa mwanamwali bikira mchumba wa mtu jina lake Yosefu, wa nyumba ya Daudi, na jina la huyo bikira lilikuwa Maria. Na malaika akaingia kwake akasema, Salamu, uliyejaa neema, Bwana yu nawe. Naye akashtuka kwa sababu ya maneno hayo, na akawaza maana ya maamkio hayo. Malaika akamwambia, usiogope Maria, kwa maana umebarikiwa na Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mwana, na utampa jina Yesu. Huyo atakuwa mkubwa na kuitwa mwana wa Aliye Juu. Na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataitawala nyumba ya Yakobo hata milele, na utawala wake hautakuwa na mwisho. Maria akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akamjibu akisema, Roho Mtakatifu atakushukia na nguvu ya yule aliye juu itakufunika kwa kivuli chake. Kwa hiyo kitakatifu kitakachozaliwa kitaitwa mwana wa Mungu. Hata jamaa yako Elizabeti amepata mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na huu ni mwezi wake wa sita Kwa yeye aliyeitwa tasa, kwa maana hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Maria akasema, Tazama, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Kisha malaika akamwacha akaenda zake. Injili ya Bwana. Sifa kwako, E Kristo.